Habari za wakati huu mwana Double Updates popote pale ulipo, mimi matumaini yangu ni kwamba unaendelea vizuri kabisa. Karibu tena kwenye recap hii. Hapa ni ulimwengu wa siasa. Kama kawaida, recap inakupa nafasi nzuri sana ya kupata details za kutosha kuhusu siasa za hapa nyumbani plus 254. Kwa hiyo nachokuomba ni baki na mimi mwanzo mwisho, na hata kabla sijaendelea, hapa chini kwenye sehemu ya comments, naomba uniambie unanitazama kutoka sehemu gani. Bila shaka una ndugu zangu ambao wanafuatilia kutoka nje ya nchi. Tulisema tunachezea codes tu. Kama unanifuatilia kutoka Marekani unanipa +1, wale wa Australia mnanipa +61, alafu Germany mnanipa +49, hivyo hivyo, alafu kila kitu kinakaa vizuri. Sijasahau ndugu zangu ambao wanafuatilia kutoka hapa nyumbani, tuna counties na hizi counties zina namba, so ukiniambia Mombasa, naona utakuwa umezunguka sana ndugu yangu, nipe tu 001, tutakuwa vizuri, then Nairobi 047, Lamu 005, then kila kitu kinakaa sawa mtazamaji wangu. And kwenye recap leo sina vitu vingi sana vya kuangalia kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo vinakaa kwenye headline sana ni tour ambao walifanya Edwin Sifuna na timu yake huko Kitengela, lakini pia inazungumzwa ile ya Tononoka kwa sababu zote za ODM, afu leo walikuwa na mkutano sehemu tofauti. Sasa ile comparison na nini, so vitu vingi vimetokea. And by the way, before hata niendelee, nimefeel vibaya sana na ndio maana hata nimechelewa kufanya hii video. Nilitaka kupata videos au clips za Kitengela kwa sababu nimeipata hiyo taarifa ya watu kuuawa and imeniumiza sana, kwa sababu mara ya kwanza mimi naangalia ile video niliona kama mtu alikuwa na tear gas and akaachilia mpaka, kwa sababu watu waga wanatumwa, watu wanafanya vitu vya ajabu sana huku nje. Anaweza akatumwa tu akaweka pale tear gas na ikalipuka, umempata? So mi nilikuwa najua like ni mtu tu alikuwa anatia, kumbe maafisa wa polisi walikuwa pale bwana. Imeniuma sana, nakuja kuzungumzia hiyo. Na ukiachana na hiyo, kuna watu ambao wameuawa, kuna hiyo story ya tear gas, kuna hiyo story ya large turnout, Tononoka embarrassment, yani bado wanazungumzia Sifuna, but again I expected that kwa sababu naye Sifuna ashafika hizo level za kuzungumziwa, umenielewa? Yeah, but again nitaelezea ukubwa wa ODM ambao watu wa Mombasa hawa ambao mnaona wanafanya tu wa Mombasa wanachezea, ukubwa huo wanauchezea na very soon watakuja kulia sana. But again honestly speaking, Oburu Odinga aende apumzike, sio kwa ubaya, ndo kitu ambacho nitazungumzia ya mwisho. Oburu Odinga acha tu aende akafanya nini, aende akapumzike, mtazamaji wangu. So kabla sijaanza, naomba ulike the video, naomba ulike the video, utakuwa umenisupport sana. Wewe ukilike video utakuwa umenisupport sana, na wewe ambaye umelike video hii hapa, jua umenisupport sana, au sio? Wale ambao bado hawaja subscribe, mengi yanakupita. Kwa hiyo hakikisha una subscribe. Ukisubscribe umejitengenezea nafasi nzuri sana ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati, lakini pia wale wa kushare huwa tunapatana mwisho wa video. But again, hapa Double Updates huwa tuna program ambayo utaniruhusu kwa dakika chache kabisa niizungumzie, au kwa sekunde chache kabisa niizungumzie. Each and every month huwa tunawatembelea watoto yatima na watoto walemavu. Yani kwa mfano kama mwezi huu tuna mtoto yatima, mwezi ujao tunaenda kwa watoto I mean, mtoto mlemavu, then mwezi ujao tunaenda kwa watoto yatima. So huwa tunajichanga hapa mara moja moja kwa mwezi, tunajichanga, tunajitolea kidogo kidogo, tunatoa afu tunaenda tunasaidia jamii, na tumeifanya kwa muda mwaka jana yote tumeifanya, umenielewa, na ilikuwa ni kubwa sana, na nikasema na mwaka huu bado pia nitaendelea. Januari ndo sikufanya kwa sababu naelewa Januari sometimes inakuwa na mambo mengi sana, so Februari nikapata kesi na kesi inatoka huko Meru, na this is the first time nafanya project ya Mlima Kenya, so ikawa special kidogo kwa sababu nilikuwa na requests nyingi sana mtazamaji wangu, and naomba uisikilize kitu ambacho yule mama anatu request hapa, kwa sababu mtoto wake anahisi kuna namna anahitaji usaidizi. Kwa usikiliza hapa, alafu ndo tuendelee. Kwanza kabisa ni washukuru sana team Double Updates na kila mtu ambaye aliamua kujinyima na kujitolea ili huyu kijana wetu Godfrey aende shule na mama yake kwa upande mwingine apate angalau sehemu ambapo anaweza akapata riziki ya kumlea mtoto wake huyu ambaye amekuwa mzigo wake peke yake.
Na kama unavyomuona ni mlemavu na anataka kwenda shule tena special school kabla umri haujaenda sana, kwa sababu huko shuleni mimi naamini atajifunza au atafunzwa mawili matatu ambayo inaweza ikamsaidia siku za usoni. Sasa Mama Godfrey alikuwa na ombi hili hapa, naomba tumsikilize kabla hatujaendelea.
Kwa majina naitwa Naomi Kirote ama Mama Godfrey. Naomba team Double Update mnisaidie kuhusu huyu mtoto wangu tuko na yeye hapa. Kuna wakati niliona mkisaidia watu kwa TV na nikaona mnafanya kazi mzuri sana. Nikaona hata mimi niombe usaidizi yenu mnisaidie, na mkinisaidia nitashukuru sana. Naomba mnisaidie mtoto wangu aweze kuenda shule. Nimejaribu kumpeleka but nimeshindwa. Naomba usaidizi yenu na mkinisaidia nitashukuru sana. Asante.
Sasa hii ilikuwa moja kati ya requests ambazo nimepokea tangu tuanze mwaka 2026, and maybe kwa mgeni, mtu ambaye tunapatana kwa mara ya kwanza hapa Double Updates hajui tunafanyaje. So hapa waga tuna program ya kila mwezi mara moja moja, huwa tunajitolea, tunajinyima, tunachanga kidogo kidogo, tunaingia mtaani, tunawasaidia watoto yatima na watoto walemavu. Kwa hiyo huwa tuna balance, mwezi huu tukifanya au tukawasaidia watoto walemavu, mwezi ujao tunafanya au tunawasaidia watoto yatima. So tuna shule kadhaa ambazo tayari zimetuma request ya kutaka kusaidiwa, lakini nilipopokea hii hapa ilikuwa special kidogo kwa sababu cha kwanza sija kufanya project ya Meru. So Godfrey na mama wako Meru, huko ndo nyumbani kwao, nyumbani kwa mama ya Godfrey, kwa sababu baba ni kama walishaachana na waga mara nyingi mimi sitaki kuingilia sana hiyo. Yeye tu aliniambia hana kabisa mtu ambaye anamsaidia and kwa hiyo anaomba kabisa team Double Update imsaidie. Kwa hiyo mtu yeyote tu ambaye ataguswa kwa namna yoyote ile au kwa namna moja au nyingine, hakuna mtu ambaye analazimishwa by the way. Tunaomba tusaidiane hapa, Godfrey aende shule na mama at least apate sehemu anaweza akapata kitu kidogo. Alisema yuko vizuri sana na kiosk ambao anaweza akafanya biashara na mwisho wa siku akapata kitu kidogo ambacho kinaweza kikamsaidia kumlea huyu mtoto, kwa sababu sio rahisi, au sio? Imagine kwenda shule, wakirudi inakuwa ndo hivyo, ni mzigo wake and hakuna kitu ambacho anaweza akafanya. So nilisema kwenye video yetu ya kwanza kwamba tunafanya challenge ya 20 na 20 hii target yangu ni watu 10,000 kwa sababu kwenye channel yetu tuna over 100,000 subscribers and kwa sababu tunaweza tukafika watu active 20,000 na hitaji watu 10,000 tu jamani, ambao kama tukitoa 20 20 tunaweza tukapata almost 200,000 na 200,000 hii hapa Godfrey atakuwa ameenda shule, but at the same time mama atakuwa amefungua kiosk chake ambacho kinaweza kikamuongezea kidogo, at least mtoto ameenda shule, lakini bado anaweza akapata kitu kidogo ya kumlea huyu mtoto. I think alitaka vitu vingi, alitaka nyumba, lakini nikamwambia kwa nyumba utasubiri kidogo. Wacha Godfrey tumpeleke shule, then na wewe tukutafute kitu kingine unaweza ukafanya at least iwe inaingiza na kidogo unaweza ukasaidia mtoto, nyingine unaweza ukajisaidia wewe kama mzazi. And mimi naamini everything is gonna be alright. We've been doing this and naamini hata hii ya Godfrey tutafaulu, tutaifanya and naamini kila kitu kitakaa vizuri sana, mtazamaji wangu. Asanteni sana wote ambao wameamua kusaidiana na sisi hapa ili Godfrey aende shule. Details tu hizo hapo and tunataka kujipia kama wiki 2 hivi tuone kama mambo yataenda vizuri, but so far mimi nawashukuru so good kwa sababu at least tunaendelea kuchanga kidogo kidogo na naamini tutafanikiwa. Asanteni sana wote ambao wanaendelea kusimama na Godfrey na mamake. So Kitengela, nataka nikupe hizo videos and it's very sad that watu wanauawa kwa kitu ambacho kilikuwa ni cha amani sana. Mbona watu wasipigwe huko risasi huko Tononoka? Mbona watu hawakupigwa risasi sehemu zingine? Watu wanapigwa risasi huko kwa Sifuna. Why are they doing that? Maafisa wa polisi, honestly speaking. Tena tunataka turudi kwenye hiyo. Ni sawa tu, nyie sasa ndo mmeanza. Hakuna maandamano hapo, ilikuwa ni rally tu ambao watu walikuwa wanafanya. Nyinyi mkaona mwanze kushoot. Na kuna hizo videos, nataka uzione hizi videos pole pole tu. Nataka uzione hizi videos.
Unaona maskari ndio hawa.
Wameua bana.
Yule anabeba huko.
Wale ni maskari.
Eh, hebu zoom zoom zoom, wale si askari. Si askari hao ni watu.
Wale magosi. Lakini mbona kuna maskari? Unaona kuna maskari.
Eh.
Eh, kakae.
Sasa hii
Oh my God. Ashapoteza maisha yake tukimchezo. Haki wameua mtu jamani. Oh no.
Bibi amepigwa raba.
Oh no.
So IG, Inspector General, tafadhali, tunajua kuna mengine ambayo hata wewe mwenyewe husemi, lakini hakikisheni watu hawako, yani fanyeni chochote ambacho mnataka kufanya, lakini hapo kwa watu kufariki, mnataka kukumbusha watu vitu, na this time round itakuwa ni vibaya sana. Basi mtaua wengi sana, basi mtakuja kuwa wengi sana. That's what I can say. Story ya kuua wacha iishe, yani tuacha tuvurutane hivi vitu vingine. Wacha ni support mtu mwingine, wewe usupport mwingine, wale wa support watu hivyo, lakini mambo ya kuuana nayo hapana. Huko tulishatoka, na kama mnataka watu warudi huko, then mjue mnaharibu sasa mambo hapa, mnaharibu. Sasa tukiachana na hiyo story ya mauaji, tear gas, tayari nishaelezea, haikuwa ni story ya mtu kutumwa ama nini. Maafisa wenyewe wa polisi walifyatua hiyo tear gas. But again nitaanza na large turnout. Hata ODM wenyewe wako tononoka na wanaangalia footages za Kitengela and they are like, hey, huyu kijana anakuja vibaya. Hawa vijana watakuja kutumaliza hawa. Hawa vijana wanatupia tumbo joto. Na ni ukweli. Uliangalia namna ambavyo watu walikuwa wanaihype kabisa hata kwenye mitandao ya kijamii. Watu walikuwa wameihype sana hiyo nani, tour ya Kitengela. And going forward itaendelea hivyo hivyo na itakuwa kubwa. Unajua sasa watu washaona. Sasa next time sehemu zingine hiyo crowd ya huko itakuwa imeinfluence na watu wengine and they will feel like now these are the people we are supposed to follow. Na watafuata hawa watu mpaka mwisho. Ngojeni muone. And again, sawa hizi stories za tear gas na nini, but again kuna level, unajua kwa siasa kuna level. Kila level inakujaga na package yake. Huko ambako amefikia Sifuna ni level fulani ya juu ambao kwenye package yake unakuta vitu kama hivi vya risasi, vitu kama tear gas, ndio inaonyeshaga kabisa mtu tayari ameshakuwa mkubwa. Umempata eh? Kama bado unaweza unafanyaga sweet tour, hakuna mtu ambaye anakuongelelea, hakuna tear gas ambayo unatupiwa bado kabisa. Huu ni tishio, na ndio maana unaona vitu kama hivyo vinafanyika mtazamo. Wewe unaona Kitengela ilivyojaa? Ilijaa kabisa, Kitengela ilijaa. Sasa ile ndo ODM. Ile sasa ndo ODM. In fact, watu mimi hapa nafaa kuwawekea ile turnout ilivyokuwa na sio zile footages ambazo mmeona. Kumekuwa na zile footages ambazo kabisa hata walivyokaribishwa, umenielewa? Yaani ilivyokuwa kubwa kabisa, speech za kina Sifuna, speech ya kina nani, Babu Owino, ilikuwa kubwa sana kiukweli, ilikuwa kubwa sana. And najua ndio imewapa tumbo joto, na ndio maana mwisho siku unaona wanafanya hivyo vitu ambavyo wanafanya. Kwa hiyo nataka uiangalie hii alafu ndio tuendelee.
Hizi ni za baba ilikuwa inashika hivi. Ni baba ilikuwa inashika hivi.
Wewe kijana, wewe ni mama unapiga ngwe. Hayawi hayawi. Hayawi hayawi. Hayawi hayawi. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Tumefika hatujafika? Tumefika hatujafika? Walituwekea goons, wanadhani wanatuweza. Wanaweza? Wanaweza? Wangapi wanasema hawawezi? Wacha niwaambie mambo matatu peke yake. Vijana ria, vijana ra, vijana tilim. Wacha niwaambie jambo tatu peke yake. Kila siku, kila siku wanatuambia ya kwamba hawataki maandamano. Niwaulize vijana, nini ilitoa wazungu Kenya? Nini ilitoa wazungu Kenya? Nini ilileta multipartyism? Nini ilileta multipartyism? Nini ilitupatia katiba mpya? Nini ilitupatia katiba mpya? Nini ilifanya Ruto atafute Raila? Nini ilifanya Ruto atafute Raila? Nini ilipatia Mbadi kazi? Nini ilipatia Mbadi kazi? Nini ilipatia Wandayi kazi? Nini ilipatia Oparanya kazi? Nini itatoa Ruto State House? Nini itatoa Ruto State House? Nini itatoa Ruto State House? Vijana ria, vijana ra, vijana tilim, vijana tialala. Jambo la pili, nataka niwaeleze watu wa ODM. Nataka niambie wale watu ambao wako Mombasa saa hii ya kwamba siku ya leo wako na chama cha watu, wako na chama cha ODM, lakini sisi tuna wanachama. Wako na chama, lakini sisi tuna wanachama. Wakienda State House, wanawacha vijana wapi? Wakienda State House, wanawacha wamama wapi? Wakienda State House, wanawacha wazee wapi? Vijana ria, vijana ra, vijana tilim. La mwisho, vijana, la mwisho, patia Sifuna flower zake kwanza. Very good. Very good. La mwisho walituambia, very good. La mwisho, wanajaribu kutisha Sifuna, wanajaribu kutisha Caleb Amisi, wanajaribu kutisha Babu Owino, wanajaribu kutisha Orengo, wanajaribu kutisha Osotsi. Wataweza hawawezi? Wataweza hawawezi? La mwisho, nataka niwaambie vijana, tuliambiwa ya kwamba yule mama mboga aliye chini atatolewa kwenye kiosk awe na supermarket. Nani ako na supermarket hapa? Nani ako na supermarket hapa? Tuliambiwa vijana wetu watawacha kuendesha bodaboda, watakuwa na mabasi. Nani ako na basi hapa? Nani ako na basi hapa? Kwa hivyo tunasema, kwa hivyo tunasema, kwa hivyo tunasema, asanteni.
Haya, hiyo gari ya sound, mnazuia sound ile ya mbele hiyo. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Nataka niwaletee Spider, msitoroke bwana, tulia. Spider, hiyo gari ya sound nyingine irudi nyuma kidogo. Hakuna mtu ataharibu mkutano yetu. Asante sana. Wale mko kwa hiyo sound nyingine, tafadhali shukeni chini. Nyinyi, wewe umevaa t-shirt ya red, mnazuia wananchi kutusikiza. Hata wewe bwana, mtu ya Arsenal, usituharibie mkutano bwana. Tafadhali shuka chini. Tunaomba kwa heshima kubwa. Wananchi oye! Kitengela oye! Munanipata ama wazidi kushuka? Washuke chini tafadhali, mbele ya spika. Mheshimiwa, tafadhali, tafadhali, nakuona umevaa uniform nzuri, unazuia spika. Kanyaga chini, mnazuia speakers tafadhali. Wewe kwa ile gari nyingine umevaa blue na white, tafadhali shukeni chini. Tafadhali shukeni chini bwana, tunataka kuanza.
Nakuheshimu, tafadhali shukeni chini. Ile gari nyingine, tafadhali shukeni chini. Haya, Kitengela oye! Munaniona vizuri? Munaniona vizuri? Kwa maombi yenu, kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, nasimama hapa Kitengela tarehe 15 mwezi wa pili mwaka 2026 nikiwa bado katibu mkuu wa chama cha ODM. Seneta wa kaunti ya Nairobi na naibu kiranja wa walio wachache. Munanijua? Munanijua? Mimi ni nani? Mimi ni nani? Asanteni sana, tumekuja hapa na viongozi wengi. Nataka nipewe list ya viongozi hapa. Walisema sisi ndio wachache, leo tutawahesabia wajue sisi ndio wengi, si ndio? Munamuona Babu Owino? Munamuona Babu Owino? Munamuona Eric Janganya hapo? Munamuona Caleb Amisi? Munamuona Gavana James Orengo? Munamuona? Munaona Godfrey Osotsi? Munamuona vizuri? Munaona Brian Weke? Tuko wengi sana, tafadhali nipewe list ya majina yote ili waweze kusalimia wananchi, si ndio? Walisema hatuwezi kuingia Kitengela. Nataka mseme wasikie, hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Tumeingia hatujaingia? Asante sana. Haya, hao wasikii, si tusonge tu mbele tafadhali. Unajua wakora waliingia kwa stage yetu asubuhi wakavunja mitambo yetu, ati kutuzuia tusiweze kuongea na nyinyi. So kama kuna mahali kuna upungufu wa sauti, naomba msamaha, mtusamehe tu, sisi ni vijana wadogo, si ndio? Lakini we will do better, we will do better, si ndio? Tuanze na nani? Tuanze na nani? Tuanze na nani? Babu, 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 Babu Owino, karibu sana.
Haya, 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 vijana ria, vijana ra, vijana tibi, wazee tialala, warembo ha, wamama mwe. Wewe kijana, wewe ni mama unapiga mwe. Hayawi hayawi, hayawi hayawi, hayawi hayawi. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Tumefika hatujafika? Tumefika hatujafika? Walituwekea goons, wanadhani wanatuweza. Wanaweza? Wanaweza? Wangapi wanasema hawawezi? Wacha niwaambie mambo matatu peke yake. Vijana ria, vijana ra, vijana tirim. Wacha niwaambie jambo tatu peke yake. Kila siku, kila siku.
Sasa baadaye after wamemaliza huko Mombasa Tononoka walimaliza late kidogo. I think bado walikuwa wanafuatilia kinachoendelea Nairobi Kitengela. So nikaona Gladys Wanga anasema ile sio ODM, ya kwao ndo ODM. I'm like, Gladys, what are you saying? What are you saying? In fact, wanamwambia Sifuna kwamba alileta mpaka watu wa DCP. Ah, hapana. Acheni uongo. Acheni, mmepanic na ndio maana mnasema hivyo. So nimemwona Gladys Wanga anamlaumu Sifuna kwa kuleta watu wengine kwenye chama. Ndugu yangu, there is nothing wrong. Inaweza ikawa ni issue ya ODM, lakini kama kuna watu wanataka kujoin movement, there is no problem. Yeah, mimi hata sikuona kama kuna issue kama kulikuwa na mtu, kwa sababu kulikuwa na watu kutoka sehemu tofauti tofauti. So kidogo Gladys Wanga amesema ile crowd hapana ile. Hata wao in fact ni kama wameona ilikuwa kubwa. So Gladys akawa anajitetea kwamba ile sio ODM, ile ilikuwa ni mixture. Ile sio kulikuwa na watu wa Jubilee, kulikuwa na watu hiyo movement ni ya vijana. Hata ukiangalia vizuri, hata wengine wanatoka Meru, sio wengine wametoka wapi. Ilikuwa ni kubwa sana. Ilikuwa ni kubwa sana. And mimi I'm happy kuona watu wanashikana hivyo. Mimi sasa hata sitaki kujua kama ni ODM ama ni wapi. Mimi nataka kuona viongozi ambao wamejitokeza Kwa ajili ya kuwatetea wananchi, and that's it. Hivyo yani ndio njia ambayo tunataka kufuata. Lakini pia at the same time nimeona huko wanaanza kugombana gombana, mara sijui sio hawako two term ama one term, mara sijui Oketch Salah wakati anaingia naona watu wanaimba Sifuna. Ai, yenyewe Sifuna bwana amekuja na ubaya sana. At the same time nimeona kuna kitu wanajaribu kupanga pale, but before nifikie hapo kwa kitu ambacho wanajaribu kupanga, kwa sababu wanataka Joho awe deputy wa William Ruto 2027. So before nifike hapo, nataka uzione hizi videos.
Ende kunegotiate mkiwa na nguvu. Deputy President tunaitaka na tunakisha mtaileta inshallah. Wote tunaombea timu ya negotiate kwa nguvu. Party leader Oburu Odinga, ero uru kamano.
Haya sasa, halo Salah. Hii mambo yako ya kutengeneza T-shirt hii ya president na ODM uwache. Uwache kabisa. Umesikia? Tengeneza T-shirt ya ODM peke yake. Umesikia hiyo maneno? Asante sana. Kaa chini. Ukifanya hiyo utakula kiboko mbaya sana. Gaucho iko wapi?
Leo tuko hapa na mkutano ya chama cha ODM. Wale ambao wako hapa mbele ni wanachungwa. Nimeona mikutano pale nje, unatuambia mkutano ni ya ODM na watu wako pale ni DCP, watu wako pale ni Jubilee, watu wako pale ni Wiper. Wewe tuambie, sisi tumesema hatujakubaliana na one term, hatujakubaliana na two term, tuko katika hali ya ku strengthen chama chetu tuende nacho mbele. Lakini wewe ukileta DCP kwa mambo unasema ni ya ODM, hiyo ni ODM mwitu, na ODM ambayo iko na wananchi, iko na wanachungwa, iko na jeshi la baba, ni ODM ambayo iko hapa Tononoka siku ya leo, na tutatetea chama, na kama mbaya itakuwa nini, na kama noma itakuwa nini? Wacha niwalete.
So leo bwana, ukifanya comparison, I think nimekuwekea kila kitu hapa. Yaani wewe unatakiwa tu kuona utofauti uliokuwa huko Mombasa na huko Kitengela, na automatic Sifuna ni big man, tusidanganyane. Hata wao wenyewe wameangalia wakaona yenyewe Sifuna ni big man and there is nothing you can do about that. Sifuna ni big man. Like, yani watu wanampenda na watu walimkubali na watu kwanza walifeel vibaya sana alipofurushwa nje na ODM. So ODM ndo watajua. So alisema Ababu Namwamba waliisha. So kila kitu kinaendaga hivyo. Eti sasa kwa sababu Ababu Namwamba alitoka, hasa Sifuna naye akitoka atateseka. Ina depend. Sifuna, Ababu alikuwa na issue gani, Sifuna alikuwa na issue gani? Sifuna hapa anatetea wananchi. Una expect vipi mtu ambaye wananchi wanasimama naye aishi? Anaisha saa ngapi sasa? Anaisha saa ngapi? Umenielewa? So nyie, in fact nilitaka kusema hii, hata nilikuwa napiga story na rafiki yangu. Nikaa namwambia ndugu yangu, huko ambako amefikia Sifuna sasa hafai kurudi nyuma. In fact wale ndo wanafaa hata kurudi kwake, sio yeye kurudi kwa wale watu wengine. Sababu yeye asha set hiyo bar, watu wanamuelewa, watu wanamkubali. Hakuna kurudi nyuma, na akirudi nyuma ajue na yeye pia anaisha. So inabidi ya maintain pale. In fact anafaa kuenda hata watu asiwasikilize hawa watu. Anawasikilizia nini? Anawasikilizia nini? Kuna haja gani ya kuwasikiliza? Not disrespect, lakini honestly speaking, wao ndo walianza vita, so acha vita itambae, wacha tu mambo iendelee hivyo hivyo jinsi ilivyo. Yeah, so nimewasikia ODM. I think ODM wanataka Joho akuwe deputy president. Niliona hiyo gari but nikasema maybe mtu ameitengeneza tengeneza tu, of which sio kitu ambacho eti mtu anaweza akatengeneza bure bure, but again what I can tell you ni kwamba nimeona wanaisukuma kabisa. Hata ukimsikiliza namna ambavyo anaongea na Joho, anatafuta sana hiyo nafasi ya unaibu wa rais. So 2027. So I don't know kama wataamua hivyo, but unaweza ukamsikiliza hapa Joho.
Kama mbaya, kama mbaya. Waziri Hassan Ali Joho, karibu sana.
Mombasa oye! Mombasa oye! Tusalimiane na mkono namna hii, namna hii, namna hii. Hata kule tusalimiane tafadhali. Asante. Haya. Haya, Simba Ropa ngoja. Haya. Mombasa oye! Tulia. Mombasa oye! Haya, tulia hapo.
Nataka niseme mambo machache. Nataka niseme mambo na naomba tusikilizane kidogo. Nataka niseme mimi kama Hassan Joho, mimi kama Hassan nilianza siasa yangu katika chama cha ODM. Nikaendeleza siasa yangu. Ngoja kidogo. Aya, sawa. Tulia basi. Aya, Mombasa oye! Aya, tusikilizane hapa. Mimi nilianza siasa yangu kupitia chama cha ODM. Ni kweli si kweli? Si watu wa Mombasa walinichagua niwe mbunge kwa chama cha ODM? Si watu wa Mombasa walinichagua kwa mara ya kwanza gavana kwa chama cha ODM? Si watu wa Mombasa walinichagua mara ya pili gavana kwa chama cha nini? Si ni chama muhimu sana hichi? Si mumekijenga na shida? Si mumekijenga na tabu? Mumesumbuka nacho, mumesota nacho. Ni kweli si kweli? Chama ni cha nani? Ni chetu si chetu? Chama ni chetu si chetu? Tumekijenga hatukukijenga? Tumekufa nacho hatukukufa nacho? Tumekufa nacho hatukufa nacho? Chama ni cha nani? Chama ni cha nani? Chama ni cha nani? Wale wanasema chama ni chetu wainue mkono. Mimi nataka niwaambie wana Mombasa, Ngoma Ropa itulie. Nataka niwaambie wana Mombasa, siasa ya kesho upangwa leo. Wewe tulia wewe. Siasa ya kesho upangwa lini? Na siasa sio msimu wa kupita. Siasa sio msimu wa nini? Mambo ya kesho upangwa leo. Nataka niwakumbushe wana Mombasa, mutasikia mengi, wacha vuvuzela bana. Mutasikia mengi, watasema mengi, wataleta nyef nyef mengi, lakini nataka niwakumbushe, chama ni mpango. Ni kweli si kweli? Chama ni nini? Na kiongozi wa chama cha ODM hakuna mwingine, ni Daktari Oburu. Wala ananiunga mkono namna hii. Nataka niwaulize wana Mombasa. Wana Mombasa, nataka niwaulize, ukiniangalia mimi sitaki kuwa rais wa nchi hii. Nataka sitaki? Nataka sitaki? Lakini lazima nijipange, sivyo? Nende mdogo mdogo, niangalie safari mdogo mdogo, ndio siku za usoni hawa pia wajue kutakuwa na Rais Hassan Ali Joho kupitia chama cha ODM. Ama tuelewane hiyo? Nauliza watu wa Mombasa kwa heshima na taadhima, muniunge mkono, muniunge mkono kuchunga chama cha ODM, muniunge mkono kuchunga chama cha ODM, muniunge mkono kuchunga chama cha ODM. Kama mnakubaliana na mimi, tuinueni mkono namna hii, namna hii. Wakichoma wanachomeka kule, wakibandua wanabanduka kule, wakichoma. Haya, tulia. Mombasa oye! Nasema kwa heshima kubwa, nasema Ngoma Ropa itulie. Nataka wale wa nyuma wasikie. Ngoma Ropa itulie, kwa sababu nataka nyuma pia wasikie. Kuna watu wanaweza kuchukulia rahisi rahisi, wazungumze maneno rahisi rahisi leo, lakini hichi chama ambaye wengine wetu tulipigwa risasi, tukapigwa matear gas, tukafinywa, tukaumizwa, tutasimama na chama cha ODM. Kama ni mbaya, kama ni mbaya, kama ni mbaya, kama ni noma, kama ni noma, kiongozi ni nani? Daktari Oburu. Kiongozi ni nani? Unajua, nikimalizia, haya, tulia hapo wewe. Wewe. Tulia. Nikimalizia, si mnajua mimi nilikuwa deputy party leader wa Raila? Si mnajua hiyo? Kwa miaka 10 nilikuwa deputy party leader wa nani? Raila Amolo. Si nilikuwa hapo? Kwani mimi sitoshi kuwa party leader? Si natosha? Kwani sitaki? Si nataka? Lakini chama kilinifundisha thamani na heshima kwamba kikishaamua kama ni Oburu, ni Oburu.
Si namna hiyo? Chama kikishaamua ni Oburu, ama sivyo? Wakati wetu utafika, ama namna gani? Wakati wetu tutafanya nini? Wakati wetu tutafanya nini? Naambia hao waelewe. Sasa hii twamuunga Daktari Oburu Odinga, twamuunga hata William Ruto. Siku za usoni, huko mbele, huko mbele, wazoee kusema Rais Hassan Ali.
Yep, so hivyo ndo mambo yalivyokuwa, na ndo recap, na ndo nilitaka wewe ujue. Sasa mkifanya comparison, unafanya comparison ukiwa na details za kutosha pande zote mbili ODM. But again, mwisho kabisa, ODM ni chama kubwa sana na ina uwezo mkubwa sana. Kama wangeshikana ingekuwa vizuri sana, lakini hii ya Gladys sijui huku Oburu huku sisi. In fact, nimekuja kugundua hata kina Sifuna ndo ni wapole na wanataka kabisa chama kisikufe, na ndio maana bado wako pale. Wana mmemsikia akina Jalango akisema mbona hatoki, mbona anataka kubaki, mbona ameenda kotini? Sikiliza Jalango, wewe ndio ujue unachokizungumzia. Hawa watu wanatetea chama. Nyinyi hata mkiachiwa hiyo chama hakuna sehemu mtaenda nayo, kwa sababu ya direction ambayo mmechukua. Direction tu ambayo mmechukua ndo kidogo watu hawajakubaliana nayo, and that's the reason why unakuta hamna ile uzito. But again akina Sifuna wanavumilia. In fact kama kuna watu wanavumilia hapa ni akina Sifuna, kwa sababu wanaona kabisa mnafanya vibaya, but bado wame maintain tu na bado mnaendelea kuwasukuma like mnafanya nini, si muende, mnataka waende wapi? Wao wenyewe ni watoto wa Raila, wao wenyewe walisha promise baba kwamba sisi hatutakuacha. Kuna watu wanapenda baba kutoka kwa roho zao. Umempata eh? Sasa hawezi kuamka tu siku moja akasema ah, mimi sasa sitaki sijui nani na nani. Hapana, haiwezekani. So mimi kwa upande wangu mimi naweza nikasema jamani, acheni hawa watu waendelee kutetea chama hivyo hivyo, na wanahitaji support and support tayari ipo na watu wanawasupport, that's it. Wala watu wengine waendelee na hiyo safari yao na tutaona sehemu gani watafikia. If kama hawawezi wakaenda direction ambao wananchi wanataka, then ole wao, kwa sababu sioni kama wakitoboa rais. Umempata eh? Sioni kama wakifanya nini, hata wao wenyewe hata kupewa nafasi ya unaibu wa rais inaweza ikawa ni vigumu. Inaweza ikawa ni vigumu sana, mtazamaji wangu. So ndo namna jinsi mambo yalivyo. Mimi wacha ni sign out. Kama una kitu kingine cha kuongezea nipe hapa chini kwenye sehemu ya comments, lakini muhimu zaidi ni subscribe ili uendelee kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Wale wa kushare, jamani share. Nitakushukuru sana. Bye bye.
Wa Mombasa oye! Wajenzi wenzangu oye! Sasa mimi nimekuja hapa na nina furaha tele kwa vile nyinyi mmetupokea na fujo na furaha. Kwanza watu hawa vijana kidogo kidogo. Sisi tumekuja hapa kuongea na wananchi juu ya mambo fulani ambayo inahusu chama chetu cha ODM. Nyinyi nyote mnafahamu ya kwamba tulipoteza kiongozi wetu wa chama chetu ya ODM, Baba Raila Amolo Odinga. Na Raila Amolo Odinga ni ndugu yangu, ni ndugu yangu ambayo tulikuwa tunapendana, tulikuwa marafiki, tulikuwa confidant, na mimi mpaka sasa sijaamini ya kwamba Raila hayuko. Lakini hayo ni ya Mungu, ameenda na Mungu aweke roho yake pale pema peponi. Kwa hivyo mimi nimekuja hapa kuwaeleza ya kwamba chama chetu ya ODM Ijapokuwa tumepoteza mwana kiongozi yetu ambaye ni alikuwa shujaa, hata viatu vyake zilikuwa kubwa zaidi, lakini mimi pia nimejaribu na nimetengeneza viatu zangu, nimeanza kutembea sasa, siwezi kutapatapa, ninaendelea mbele na kuendelea mbele. I want to tell you that Raila left us in a broad-based arrangement, in the broad-based government.